Tuandika A kubwa, kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu kwa muamini. Kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu kwa muamini. Kwa muamini manake anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Moja, yanakupa wepesi wewe muamini ambaye umemwamini Yesu Kristo, yanakupa wepesi uwe, yanakupa wepesi kumtafuta Mungu kwa kina, kuomba, fanya vitu vya kimungu vyote kila mara. Roho Mtakatifu abariki neno lake. Mimi sasa nitapitia pitia vile vipengele, afu nikija hapa nasawazisha. Tumeshamaliza. Kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu yanampa wepesi muamini. Wepesi ni upi? Wepesi katika kuomba, wepesi katika kumtumikia Mungu, wepesi kusimama mbele zake. Hutaona mzigo, hutaona taabu kuomba, hutaona taabu kumtumikia Mungu, kwa sababu ndani yako yako mafuta ya Roho Mtakatifu. Yesu anaposema nitawachilia Roho Mtakatifu, maana yake nini? Maana yake akae ndani yenu, akishakaa ndani yenu awafanye mioyo yenu iwe miepesi katika kumwabudu Mungu, iwe miepesi katika kuomba, iwe miepesi katika kufanya kazi ya kila namna ya Mungu, iwe awe anakuelekeza mambo ya Mungu, uyafahamu mambo ya Mungu. Kwa tunapozungumzia mafuta yanakuunganisha na Mungu, umtumikie kwa urahisi, kwa kina. Watu wakikwambia wokovu mgumu, wewe utasema hapana, wokovu sio mgumu, wokovu ni mrahisi. Na wote ambao wana Roho Mtakatifu ndani yao hawataona wokovu mgumu, wataona wokovu mrahisi, wokovu furaha. Sema kijana, unaokokaje ukiwa kijana? Unaokokaje sasa hivi damu inachemka? Hapana. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anakupa wepesi. Huwezi kuangalia dunia tena, huwezi kuangalia aliyopita, utaangalia kumtumikia Mungu. Yatakufanya mafuta uwe na kiu kumtafuta Mungu kwa kina, kumtafuta Mungu kwa maombi, kumtafuta Mungu, kujituma kwa katika kazi yake. Nini? Kwa sababu mafuta yako ndani ya huyo mtu. Ukiona mtu anatamani kuomba, anatamani kutoa, anatamani kufanya kazi ya Mungu, maanake ndani yake amejaa mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yake. Nami nasema mchana wa leo, kwa kuwa ulitii sauti ya Bwana ukafunga maombi, pokea mafuta, pokea moto, pokea upako, pokea roho, pokea mafuta. Uinuke tena kwa iliyopunguka. Anasema amina, iwe hivyo. Sema amen. Haya mafuta yatakupa wepesi wewe kusimama. Haya mafuta yakiwa ndani yako hayatakuyumbisha, hayatakutupatupa kule na kule, yatakupa msimamo mmoja, yatasema twende kwa Yesu. Tunasimama kwa Yesu, tunamwabudu Yesu, tunaingia maombi hata usiku wa manane, hatuchoki, hatusinzii, hatupoi, hatuna mashaka, sababu ndani yako yako mafuta. Nami natamka lango la uzima, hakuna kupoa, hakuna kurudi nyuma. Pokea mafuta, pokea mafuta yawe ndani yako, mafuta yaingie ndani yako. Anaosema amina, pokea na uinuliwe sasa hivi. Nasema naachilia mafuta juu yako, usipoe tena. Pokea imani ya moto, pokea maombi ya moto.
Pokea ibada iliyolainishwa na mafuta ya Roho Mtakatifu aliye hai. Ninachozungumza ni mafuta ya Roho Mtakatifu, sio mafuta kwenye chupa, sio mafuta kwenye chupa hizi za kuuzwa. Nazungumza mafuta yaliyo ndani ya Roho Mtakatifu. Hayo ndio ninakuachilia wewe leo, hayo ndio ninaachilia juu yako leo, ukapate heshima, ukapate kuheshimika, ukapate kuinuliwa, ukapate nguvu mpya. Anasema amina, inuliwe Sayuni. Sema amen. Sema amina, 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 amina. Ningekuwa wewe ningempigia Yesu makofi na vigelegele. Ningekuwa wewe ningempa Yesu makofi na kigelegele. Haleluya! Leo ni siku njema kwako. Leo ni siku njema ya kwako leo. Leo ni siku njema. Leo ni siku njema. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Maandiko yanasema hivi. Yanasema hivi. Habari za Yesu Kristo, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa habari ya Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi habari njema na kuwaponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta. Alipopakwa mafuta akapata uwezo wa kuingia popote, kuhubiri injili huko na huko kwa mafuta ambayo Mungu amempa. Na wewe mchana wa leo nakupaka mafuta uingie popote ambapo wengine hawaingii, wewe utaingia. Wengine hawapenyi, wewe utapenya. Wengine wanakataliwa, wewe utaenda. Wengine wanazuiliwa, wewe utaenda. Wewe hautazuiliwa, wewe utaenda. Wewe utazuiliwa, wewe hautazuiliwa, utaenda. Achilia mafuta na kibali juu yako leo, upate kibali kazini kwako, upate heshima kazini kwako. Pokea mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Bwana yanampatia kibali mtu, hawatake wasitake, lazima upate kibali. Mafuta ya Bwana yanamuinua mtu kutoka chini, yanampeleka mahali pa juu. Mafuta ya Mungu akiwa juu yako, utabaki ulivyo. Mafuta ya Mungu akiwa ndani yako, utabaki umekaa hapo hapo. Lazima unanyanyuka. Kwa mchana leo ninaona mama unainuka, baba unanyanyuka, binti unanyanyuka, kijana unanyanyuka. Anaosema mimi unanyanyuka, anaosema mimi unanyanyuka. Yako mafuta, uko upako, unanyanyuka. Waliokuzuia watabaki wao, wewe unapanda juu, wewe unapanda juu kama tai, wewe utarukaruka kama tai. Wanaosema mimi unyanyuke, nasema mafuta ya Bwana hayatakuacha ulivyo. Mafuta ya Yesu Kristo hayatakubakisha ulivyo. Lazima uende ulipokusudiwa na Mungu. Mafuta unyanyua mtu, anaenda mahali alipokusudiwa na Mungu. Hivyo ulivyo mchana leo, ulivyokusudiwa wewe, nasema naenda. Wataka wakushtaki leo, tuna force mchana kweupe, tuna force kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anaosema mimi napokea mafuta, anaosema mimi napokea ya mafuta, upate kunyanyuka ulipozuiliwa, upate kwenda ulipowekewa geti, upate kwenda. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta. Ninaona mama anainuka leo, ninaona kijana anainuka. Waliokudharau hawatakusahau tena, maana leo ni siku ya habari njema, maana leo ni siku ya habari njema. Habari njema iwe juu yako, habari njema iwe juu yako, habari njema ikasemwe, ikasemwe mtaani kwako, ikasemwe kazini kwako, ikasemwe kwa majirani, ikasemwe kijijini kwenu, ulipozaliwa, ulipozaliwa. Ninasema habari njema ikasemwe, ikasemwe, ikasemwe habari njema, habari njema nyumbani kwako, habari njema kazini kwako. Anaosema mimi nainuliwa leo, nasema nainuka, nasema nainuka, nasema nainuka, nasema nainuka, nasema nainuka. Maandiko anasema hivi, Samueli wa kwanza 10:10, maandiko anasema nabii Samueli akamwambia Sauli, nenda mpaka njia hii kwenye mlima wa Gibea, utakutana kule na manabii. Ukiingia hapo jichanganye nao, utakuta wanatabiri, na ukikuta wanatabiri jichanganye hapo. Na maandiko anasema hapo kwanza, Sauli alikuwa ni maskini, alikuwa chini pamoja na baba yake, walizarauliwa, walitupwa kule na huko. Lakini siku hiyo walipokutana na nabii wa Mungu Samueli aliyebeba majibu ya Sauli na familia yao, acha nikwambie na mimi leo nimepakwa mafuta, nije nikupe majibu yako. Vile ulivyozunguka inatosha, kwa sababu umekuja kwa Yesu Kristo hapa leo, ndipo itakuwa mwisho kwako, ndipo itakuwa kuheshimika tena, ndipo itakuwa kuinuliwa tena, ndipo itakuwa kupanda mahali pengine. Anaosema amina inuke, aseme amina kubwa. Anaosema amina ainuke, apokee amina kubwa, na ikawe nyumbani kwako, na ikawe kazini kwako, na ikawe popote. Anaosema amina funguliwe, anaosema amina ikawe, anaosema amina ikawe fire, anaosema amina ikawe, anaosema amina ikawe, anaosema amina pokea wewe, uinuliwe, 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 uinuliwe. Anaosema amina ikawe. Nasema leo ni siku ya kubadilika, ni siku ya kuinuliwa, ni siku ya kwenda level nyingine, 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 ni siku level nyingine, ni siku level nyingine, ni siku level nyingine, ni siku level nyingine. Anaosema amina, pokea, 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 pokea. Anaosema amina